Shoga yangu vipi? Mbona bado hujajiandaa mpaka sasa hivi? Kwani bado yupo mpaka sasa hivi? Ndio, bado yupo anatusubiria mpaka sasa hivi.
Poa, niambie. Mambo. Oh, sasa sikiliza. Issue imeisha hiyo. Wewe make sure uharibu.
Sasa mimi naanzaje anzaje?
Unaanzaje vipi na spare zote nishakupa? Wewe fanya kama nilivyokuambia. Baadaye Judy.
Judy, bye.
Safi sana. Yaani miongoni mwa siku uliofanya kitu cha maana basi ni leo.
Kaida.
Habari za saizi?
Safi, vipi?
Safi. Samahani ndugu yangu.
Bila samani.
Wadogo zako kuna mchezo wanaocheza kwenye familia yangu. Mimi binafsi siridhishwi nao. Sina uhakika kwa 100%, ila ninaamini watakuwemo ndani na mjomba wangu. Kwa hiyo tafadhali sana, nakuomba kwa hekima na busara, nakuomba wamuondoe mjomba wangu, wamlete mimi niondoke naye nyumbani.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini labda?
Nasema hivi, wadogo zako kuna mchezo ambao wanaucheza kwenye familia yangu sio mzuri sana. Kwa hiyo ninaamini wamo ndani na mjomba wangu mimi. Kwa hiyo nakuomba wewe kama mkubwa wao wamtoe mjomba wangu niondoke naye, maana mtoto wa kike saizi usiku atakiwa kuwepo nyumbani.
Unajua wewe ni mtata. Sasa umeshagombana na watu wote hapa mtaani. Umeona hauriziki unanifuata mimi, si ndio?
Nisikilize bwana. Mimi sipendi ugomvi na mtu. Sipendi utata na mtu. Sitaki. Sitaki utata na wewe. Tafadhali ondoka. Humu hakuna mjomba wako. Ina maana mimi wadogo zangu ndo wauni sana, si ndio? Mimi wadogo zangu ndo malaya sana, si ndio? Nyumba zote hizo hujaziona huko kwenda kumtafuta mjomba wako mpaka uje kwangu mimi kwa mzungu, si ndio? Mimi sipendi utata bwana. Sitaki.
Ndugu yangu, mimi sijaja kwa shari, wala sijaja kwa ugomvi. Wewe mwenyewe ukijiuliza nimepita majumba mangapi, kwa nini nije kugonga hapa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa atakuwa humo ndani. Tafadhali tusiwape watu faida. Nitoleeni mjomba wangu mimi niondoke.
Wewe mtata na utata umezoea. Wewe umezoea. Si lazima nikwambie kweli, wewe mtata umezoea. Na kama umezoea kwa hao sio kwangu mimi. Mimi unitishi wewe. Wewe kwangu wa kawaida na kumudu. Yaani mimi nakuweza wewe. Nakwambia kweli, Mtume Muhammad, Mungu wangu mmoja. Mimi wewe nakuweza.
Sasa labda nikwambie kitu. Naona unaongea kwa sauti kubwa sana, unawapa faida watu na kuniona mimi mjinga.
Wewe mjinga tena mpumbavu kweli kweli.
Basi nashukuru. Ila kaa ukijua nyuzi za buibui haziwezi zikashona soli.
Unanitisha mimi? Yaani wewe unanitisha mimi? Wewe usitaki kunitisha mimi, sitaki kunibabaisha, mimi unibabaishi wewe. Wewe vipi bwana, toa tumbo lako, tumbo kama mkoa wa Kibwengo. Wewe vipi bwana wewe?
Nashukuru sana kaka. Samahani kwa hilo.
Vipi bwana?
Unasikia Karen? Yaani kuna muda kwenye maisha yetu tunahukumiwa kwa makosa ya watu wengine. Na hiyo imekuwa inatuumiza sana. Na hata ukijaribu kujisafisha kiasi gani, inakuwa ngumu kwa watu kukuelewa.
Haki ya Mungu tayari kishanuka, kimenuka.
We nini? Boss kuelewi kuna nini?
Mwanangu mkojo unanitoka.
Sikiliza, hebu niambie kuna nini?
Yaani hata sielewi ndugu yangu. Yaani amezima ghafla tu.
Amezima?
Ndio mimi mwenyewe sielewi amezima. Amezima, nimempepea kweli kweli hajaamka.
Yupo wapi?
Yupo huko.
Kuna nini huko nje?
Ah, mambo madogo tu mke wangu nimeshamalizana naye. Twende ndani tukapumzike.
Mambo madogo? Hali ya kuwa nasikia mzozo mkubwa huko nje, naambia mambo madogo.
Ah. Si unajua tena mke wangu kubwa Jarara au shemeji zako au? Sio amemzingua nini mzee wa watu, anakuja hapa anapiga kelele mambo mengi kweli kweli. Ni mwenyewe kanikuta mwendawazimu nimemzingua hapo, ataenda kusimulia huko anapokwenda huko, atawaambia ndugu zake huko.
Mungu wangu. Haya, wamemfanya nini mzee wa watu?
Ah, hata mimi sielewi, lakini anachosema mwenyewe yule mzee, humu ndani kuna mjomba wake wamemchukua wamemfungia. Sasa humu ndani mjomba wake hayupo. Na ndio maana mimi nikamfukuza.
Hivi unakielewa unachokizungumza wewe? Eh? Unaelewa kweli mume wangu? Unafahamu fika timbwila ule mzee, unajua balaa lake.
Mke wangu, mimi wale ndugu zangu lazima niwakingie kifua hata kama inakuwaje. Sasa ufikiri mimi nifanye nini?
Unafahamu fika timbwila yule mzee, alafu unaongea masuala madogo kweli?
Hebu nisikilize kwanza. Unaonekana sana wewe unataka kuungana na yule mzee. Hebu twende ndani tukapumzike.
Wapi?
Wewe inakuwaje sasa?
Mimi hapa nilipo hata sielewi. Sijui kaenda wapi, lakini mimi nina uhakika nilimwacha ndani.
Yaani wewe ni mzembe. Umewezaje kuondoka kabla ya kunipigia simu?
Mimi kusema kweli akili zenyewe zote zilikuwepo hazipo, kwa sababu kila nikimpepea hakuwa akiamka. Sasa mimi nimekosea wapi hapo kuja kufuata? Sasa mimi nikawa
Stupid kabisa. Unamsikia huyu maneno yake?
Nisikizeni nyie. Msinitafutie mikesi. Mimi nenda kumwangalia kule kwao.
kweli
No. Yaani wewe ukienda nyumbani kwao ndio tumeshaharibu kila kitu. Ukienda kule alafu umkose. Majanga.
ni vizuri akienda kwao anaenda kumwangalia kama kafika au la.
Nini, hebu kuwa kiakili basi. Yaani usiku mkubwa alafu tumtume mtoto wa kike aende kwao kule. Wewe uelewe kama tunatafuta matatizo hapo. Karen, mimi nafikiri wewe uende nyumbani. Alafu sisi tuendelee kumtafuta.
Sasa mimi ndani nyumbani. Yu mna kinyi.
Nisikize Karen, usiku mkubwa sana. Wewe wae nyumbani, acha sisi tuendelee kumtafuta.
Msipompata rafiki yangu nyie.
Wewe nenda kama ilivyo.
Wewe usiniguse.
Mimi nilijua tu. Na ndio maana hata moyo wangu ulikuwa mzito. Haya yote umeyataka wewe.
Hati nini? Yaani unataka kutupia lawama mimi sio? Hivi wewe ni mjinga sana eh?
Tunaenda kumtafutia wapi? Kama ilikuwa humu ndo nimemwacha, sasa hivi hayupo. Tunaenda kumtafutia wapi?
Sikiliza, huu msala ni wako. Kama unataka kuniletea lawama, nitakuachia mwenyewe. Mpumbavu wewe. Hebu twende huko.
Unaweza ukaishi na kukata tamaa.
Oya, nini? Unasikia hiyo?
Nini?
Hebu sikiliza, sikiliza. Twende.
We. Mbona tabia mbaya wewe?
Hebu twende tukasikilize bwana.
We.
Hebu twende tukasikilize.
Wezi hao. Pumbavu zenu.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Hivi nyinyi kila siku mnakopo kama nyani, kila mtawi umetaki kudandia. Nyinyi mtabadilika lini?
Sasa kaka Mzugu, kwani shida iko wapi? Sema tunaenda zetu kula mishikaki pale, tukapita pale tukachukua vitango tango, tukatafuna, tukarudi nyumbani.
Usimwambie ukweli.
Kula matango.
Tatizo ujue. Mimi sio naogopa hapa.
Wewe nisikilize. Mimi sio mtoto mdogo kama unavyonifikiria. Mimi ni mtu mzima. Najua baya, najua zuri. Hasa wewe Okana wewe. Wewe ndo akili zako sio nzuri kabisa wewe. Wewe ndo unafanyisha huyu mpaka apotee.
Huyo.
Na wewe kelele.
Hii dunia mimi nitashindwa kuwafunza ila ulimwengu utawafunza. Nawaambia kabisa wadogo zangu. Maana nimezungumza nimechoka, nimezungumza nimechoka. Sasa hivi nawaachia. Sasa labda tunawaambia kitu kimoja. Yule mzee amekuja.
Sasa kwa yule mzee atutafuta nini sisi? Unajua sisi hatujafanya kitu chochote bro. Yaani I swear by the name of God. Hatujafanya kitu chochote. Au tumefanya nini sisi? Aka.
Hamjafanya kitu chochote? Sasa kama hamjafanya kitu chochote sawa. Mjomba wake mmempeleka wapi?
Tumemrudisha.
Ah. Bro, sisi hatujafanya kitu chochote. Na huyo mzee alikuwa anatufuatilia muda mrefu tangu wiki iliyopita, eh? Lakini sisi hatujafanya chochote wala mjomba wake hatumjui kabisa.
Sawa. Si mmekuwa? Si mnajua sana? Wacha ulimwengu ndio utawafunza.
Wewe unataka vipi?
Hebu sikia. Yaani usiniletee ufala kabisa, nitakuja nikupige mabao. Sasa unataka kuropoka hapo mbele ya bro iwe.
Nini tatizo?
Tulia sasa. Kwani minyagi si ya kwako?
Leo ndo siku ya mwisho kukuogopa. Mimi najua kukaza.
Eh?
Mtu angi tu.
Kwani nataka kwenda kudinya huko? Ni mimi. Mimi sina chombo yangu ile safi. Haya, endelea kukitumikia choo. Endelea kushusha minara basi. Bwege wewe. Asubuhi.
Salama. Okana, vipi yule mzee mmemfanya nini?
Ah, yule mzee hatuna shida nayo yoyote. Yeye tu ndo mkorofi. Sisi hatuna tabu naye kabisa.
Nadhani mnamfahamu vizuri jinsi ya ukorofi wake yule mzee alivyo. Isije mkatafuta mambo hapa tukashinda kuyamaliza.
Sifikiri kama tutafika huko. Hata hivyo, jana usiku tulishamalizana naye. Sasa hivi hatuna ugomvi naye kabisa.
Sawa, tuachane na hilo. Sasa vipi kuhusiana na mimi?
Kuhusu nini tena?
Naye. Kuna kitu gani ambacho hukifahamu? Au unataka mimi niongeeje mpaka unielewe? Unataka mimi niongeeje mpaka wewe unielewe?
Nisikilize Shemu. Hicho unachotaka kukifanya sio sawa. Alafu wewe ni mke wa kaka yangu najua. Naomba ujishikilie. Tutakuja kuharibiana bure hapa. Shemu. Ah, tayari. Tuondoke.
Haya, unaenda wapi sasa hivi? Kwa utaratibu tu naomba uniambie unakwenda wapi. Maana jana umerudi saa 8, leo unatoka saa 12 alfajiri, unakuwa unajichukulia maamuzi tu.
Yaani unatoka asubuhi hujafanya kazi yoyote huku ndani kwa sababu dada yako hayupo, usafi hujamaliza, unaamua unajiamulia tu kutoka. Yaani utoke saa 12 utoke saa 1 utoke saa 8 usiku urudi, alafu nikuangalie tu. Lekage tuja. Unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi?
Naenda hapo.
Ya. Wapi? Najua kama unaenda hapo, lakini ni wapi? Kwa kina nani?
Shemeji, naenda pale kwa rafiki yangu.
Rafiki yako nani? Rafiki yako nani? Naleko bucheshi.
Kwa kina Okana.
Ah, kwa kina Okana, si ndio? Ndio wanaokupa jeuri uamue ni muda gani unaweza kutoka na muda gani uamue kurudi kwa sababu dada yako hayupo, si ndio? Yaani Okana ananiletea dharau kwa sababu ni Okana, na anakuja kwangu anakuja kufanya dharau kwa sababu ni Okana, si ndio? Sasa nisikilize vizuri kwa umakini zaidi. Wameruka sarakasi kwenye transformer. Kitakachokuja kuwatokea ni kuwalipukia wafe kabisa na kuwa weusi. Watu wasitamani kula nyama tena. Na wafata huko huko. Rudi ndani, hauruhusiwi kutoka hapa. Na ukitoka wewe na dada yako na wapiga taraka na shangazi yako na mjomba wako. Go back inside. Nikapambane nao wanaojiita kina Okana, sawa?
Sawa shemeji.
Inabidi ufuate sheria.
Mambo vipi? Kuna nini?
Hamna kitu. Kwani vipi?
Sawa. Hivi Karen, kuna taarifa yoyote umepata kuhusiana na Tamika mpaka sasa hivi?
Hapana, sijafahamu chochote mpaka sasa hivi.
Okana, yani kadri muda unavyozidi kwenda, matatizo ndio yatazidi kuongezeka. Tusipoteze muda jamani, twendeni tukamtafute.
Yaani shemeji yangu kakataa kabisa nisitoke hapa. Na nikitoka anaanza kanikata hata kichwa.
Ukisema uzingatie shemeji yako hapa, hatutoboi. Na huyu kashaharibu, na hajaribu peke yake. Hayo mashaka sasa hivi ni ya kwetu sisi sote watatu. Yaani hapo sisi sote tunahusika.
Ni kweli. Alafu kitu kingine, Karen, inabidi muonee huruma mtoto wa kike mwenzako. Tokea jana mimi sijapata usingizi kusema ukweli. Mpaka sasa hivi unavyoniona. Unaanzaje kuwa na ujasiri wa kusema kwamba mjomba akakukataza? Hem, twende.
Ninyi nakaa mnatafuta matatizo mengine. Kila siku nyie, lakini mimi hapa shemeji yangu anataka kunifokea sio muda. Ila sawa tu.
Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Hivi hapa Mzugu nimemkuta.
Hapana, ameshatoka.
Ametoka, si ndio? Sasa taarifa niliyoileta hapa ni nzuri lakini ni mbaya pia. Sawa? Akija umwambie kwamba awaambie au vikaragosi wake waachane na shemeji yangu. Maana mimi wanavyonichukulia ni mtu mdogo lakini ni mkubwa sana nikifanya maamuzi. Na siku zote mtu wa mwisho kufanya maamuzi ndio anaonekanaga mbaya.
Mimi nimekuelewa, lakini ni vyema ukamsubiria mwanamume mwenzio uzungumze naye, maana mimi sina msaada wowote.
Olenigwa. Olenigwa. Yaani uko nafuma na abulaga binge sana. Lakini sasa wanataka kunikumbusha ili niendelee kuwaua, niendelee kuwaua ili watu wote wanichukie na waonekane ndemi.
Sasa wewe unatakiwa ukutane na mwanamume mwenzio ndio hayo maneno umpe. Mimi unavyoniambia kinjungu mimi naelewa nini sasa hapa? Hiyo ngunjungu mimi naelewa nini?
Na kama ananitafuta ubaya, nitakuja kumuonyesha mimi ni mbaya kiasi gani. Uko nengilo kwano uko nalokano nababuraga binge. Sawa? Sina maneno mengi ya kuongea, taarifa utazifikisha. Usipozifikisha nitakuja kufanya vitendo.
Mimi
Usiniambie kitu chochote. Zifikishe taarifa zangu, zitafika. Naondoka kama ifuatavyo.
Vipi?
Subiri kwanza. Sikia. Hapa tukienda wote hapa yao. Vitu mtume Karen aende, sisi tumsubiri hapa.
Okana, hivi una akili timamu kweli wewe? Unajua hili tayari ishakuwa tatizo. Yaani hapa tukifanya masihara kitakuja kuamka kiamba ndungu hapa, tutakuja kukimbiana. Twendeni wote.
Wewe vipi? Hivi inakuingia akilini kabisa. Sisi vidume wawili asubuhi asubuhi tukaingia kwa watu tunamuulizia mtoto wao.
Tupo na mtoto wa kike huyu.
Sio mtoto wa kike huyo. Wewe ungetaka? Wewe ungekubali? Oe.
Ulikuwa unatakaje?
Wewe Karen, wewe nenda. Sisi tunakusubiri hapa hapa. Chochote kitachotokea utakuja kutuambia. Nenda.
Auntie. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu kaa.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Na adabu hiyo umeanza lini?
Kwani anti mimi sinaga adabu?
Na niambie kilichokuleta kwanza.
Nikawa nimemfuata Tamika, yupo?
Tamika. Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wewe jana usiku si nimekuja hapo kamtorosha. Afu leo hii unakuja tena unamuuliza Tamika. Hivyo una akili kweli? Kichwani mwako zina chaji?
Samahani anti, kwani yupo?
Yupo ndani ndio.
Basi naomba kumuona.
Kitu ambacho ukijui wewe. Yaani kitu ambacho ukijui wewe. Mjomba wake amekasirika sana. Alafu vile vile hauwezi ukamuona. Cha kukusaidia tu au cha kujisaidia wewe mwenyewe. Wewe ondoka. Kabla mjomba wake hajafika hapa, maana akikukuta sijui atakufanya nini nadhani. Maana sielewi. Wewe nenda tu.
Anti, naomba nimuone tu mara moja tu. Mara moja tu anti.
Sio kama sikuelewi unachokitaka ni nini. Ila kwa kuokoa tu maisha yako. Wewe nenda.
Sawa. Msalimie basi. Kwaheri anti.
Alafu na huyu akikaa sawa huyu, dawa yake inachemka.
Sala huyu.
Unataka na asikiza nikwambie. Nataka niwaonesheni kwamba na sisi enzi zetu hizo tulikuwa ni mashababi kama nyie.
Sikiza, hebu lakini mwachie, unamuumiza huyu.
Nyie si mnajifanya vijume, mnajua kuchezea mabinti za watu. Leo mmekamata ama zangu ama zenu. Mnajua kuchezea madada wa watu, wewe tulia wewe.
Mwachie basi kwanza, mwachie.
Wewe tulia.
Mwenye makosa yule.
Wewe tulia.
Mwenye makosa yule.
Okana. Okana.
Ah, ndio nini Tena?
Ndio nini? Okana umempigia mzee wa watu.
Nini? Sikiliza. Ujue sisi tushafanya msala. Hapo tukiendelea kukimbia kama hivi, watatushtukia. Tutembee taratibu.
Ah. Kwanza sikiliza Okana, usiniambie kitu chochote kile. Yaani mpaka sasa hivi hapa nilipo kichwa changu chote kimevurugika. Umeharibu mfumo wangu wote wa maisha rafiki yangu. Unasababisha mimi sasa hivi naenda moyo mbio kila wakati, moyo wangu unakuwa na wasiwasi. Chukia vibaya yani.
Hebu nyamaza.
Nyamaza nini?
Sasa tulia basi. Unampa nani faida hapa? Alafu akishatushtukia hapa, mimi na wewe sote jungu moja. Hebu tulia.
Msala kitu gani? Msala kitu gani? Mimi nasema acha niseme. Okana umempiga mtu, umemuua. Umemuua. Sema.
Nini? Nitakuja nikupige. Yaani kama unataka kunisikiza nitakupiga Yaani Fala.
Nasema. Mama. Ah!
Fala.
Ah! Mbona unakimbia? Mbona unakimbia? Njoo sasa kama mwanaume kweli njoo. Njoo basi unipige uniue kabisa mbwa wewe. Mwangalie kwanza, laanatullahi rajulu. Umelaaniwa mtoto wewe.
Unaweza ukaishi na kukata tamaa kwenye maisha yako, macho yako mbele uoni yamefunga kiza, uoni wewe nako.
Na wasiwasi yake Mungu.
Dhambi oh, dhambi oh, dhambi. Dhambi oh, dhambi oh, dhambi.
Shemeji kweli. Shemeji ameua. Wameua wale marafiki zangu.
Wameua?
Kina Okana.
Kwa hiyo nilivyotoka hapa na wewe ukatoka, si ndio? Kwa hiyo na wewe umeshiriki kwenye mauaji. Yaani mimi kitendo cha kukupa mgongo na wewe umeenda kufanya mauaji, si ndio? Kwa hiyo sasa kuna msemo wanasema mchuma janga hula na wakwao, lakini hili utalila wewe na dada yako. Mtaenda kulilia nyumbani kwenu, sawa? Aha mwana hena hana tota kagobo pumbafu. Ulenigwa. Sasa nisubiri hapo hapo. Sikiliza, kabla hii kesi haijaja hapa, unaweza ukalidaka begi lako ukaondoka nalo, sawa? Inkagaha mwane. Uondoke sasa hivi uende nyumbani kwenu. Dada yako atakufata huko huko.
Shemeji nisamee.
Nikusamee mara ngapi? Si nilikupa onyo wewe? Na leo mpikagashi hangwane. Ondoka nyumbani. Ondoka nyumbani kwangu nisije nikakupiga nikakuongeza matundu. Ukaue uje uniletee kesi nyumbani kwangu. This is not possible.
Odi. Odi.
Wewe naye vipi? Mbona hivyo? Umetoka kufukuliwa au?
Namchukia sana Okana yani. Yaani japokuwa kwamba yule ni kaka yangu na mimi nilikuwa namuheshimu, lakini huko anapoendea huko anaivunja mwenyewe heshima. Na kusema ukweli nitakuja kuwa simuheshimu tena kama kaka yangu mbwa yule. Yaani Okana ananipiga mimi.
Amekupiga?
Sio kunipiga, kuniburuta. Yaani ule lengo na madhumuni ni kwamba alikuwa anataka kuniua. Inakuwaje mimi ananifanyia hivi, ananipiga kweli kabisa gula hapa. Ananikandamiza kweli gula kifua.
Nyinyi si watu wazima, mna akili nyinyi? Eh? Ya nini kupigana mabarabarani? Wewe unatafuta matatizo lakini. Eh? Sababu ya kupigana ni nini?
Yaani msala wenyewe ni kwamba kuna soa amelifanya. Kipindi tuko tunataka kwenda kulisevu, mara ghafla kuna mzee akatokea. Kutokea pale yule mzee akanidaka mimi. Sasa mimi kipindi nikiwa najitetea nimuelekeze yule mzee, Okana kaenda kuchukua mbongo wa mlungu rafiki yangu kampia nao wa kichwa.
Yaani sijui kama yule mzee atakuwepo yuko hai kusema ukweli. Haki ya Mungu sijui kama hajamuua.
Nini? Mna nini ndugu zangu? Mnaelewa kabisa hali ya kaka ilivyo na hali yangu pia ilivyo. Bado mnaenda kutafuta mabalao kule kupigana na watu. Mnataka kwenda jela? Eh? Nawauliza, mnataka kwenda jela?
Sio mimi.
Au nia yenu mumuue yule kaka ndo mlizike na roho yenu? Eh? Hebu angalieni basi hali ya maisha ya sasa. Mambo yamebadilika. Kweni basi jaribuni kukua hata kidogo tu.
Okana ndo anashindwa kumuonea huruma yule kaka. Lakini mimi kila siku namwambia kwamba tusio watu wa hivyo, watu wa ovyo, utakuwa watu wa ovyo mpaka lini? Afu unakuwa midevu kokolo kokolo hiyo. Inabidi ufanye mchakato sasa hivi akili zako ziwe zina insect mind. Uangalie hata mpango wa kutengeneza familia yako, lakini kaenda kusababisha matatizo. Sijui kama yule mzee hajafa, haki ya Mungu na mtume na kwa pia. Maana kampiga kweli kweli, kamshindilia. Sijui kama hajafa yule mzee.
Sasa sikia, wewe nenda nyumbani. Nitakukuta kwa kaka. Hapa mimi namsubiri shemeji yako akirudi tu. Nataka niwakute wote wawili nyumbani. Nadhani umenielewa. Niwakute wote wawili nyumbani. Unasikia?
Sasa hata kwa kama akiwa amekufa.
Basi, si nimekwambia nenda nyumbani nakuja. Ah, nenda kwanza.
Kwa hiyo mimi niende nyumbani.
Namsubiri shemeji yako akifika tu mimi nakuja. Nitakuja
Wewe Okana. Sikusomi mwanangu, nakimbia kimbia mpaka nachanganyikiwa ndugu yangu. Kwani shida nini ndugu yangu?
Baba, nimekisanua uko kati, kimeshanuka mwanangu. Yaani hapa hata sielewi inakuwaje.
Umekisanua? Umesanua nini tena ndugu yangu?
Kuna mzee mmoja hivi alileta madharau, nikachukua kigongo hivi nikamtia cha kichwa. Sasa mimi mpaka sasa hivi sijui kama amekufa au bado yuko hai yani.
Oya, huo msala familia. Sasa hapa cha kukusaidia haraka haraka, hizi mbio mbio hizi hazikusaidii chochote kile. Yaani cha kufanya hapa ndugu yangu, tuingie mtaani kwangu, ukastay stay mpaka night night ili uingie mtaani.
Basi sawa. Sawa mwanangu, tuondoke.
Basi tuingie mtaani.
Odi.
Bebe. Ule nani wewe?
Ongea Kiswahili bwana, sikuelewi.
Ehe, Wajami, nilijua kama utakuja tu. Kwa sababu kwa biti niliyoenda kulipiga kwa mke wako, ni lazima ungekuja tu kwa vyovyote vile. Na usingekuja ningekuona hauna busara.
Hivi wewe ujasiri wa kutoa mkutu zako hapa nyumbani kwako kuja pale nyumbani kwangu kuanza kupiga mke wangu umezipata wapi? Nazungumza na wewe.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Unaiona hii ngumi yangu moja ina kilo 360 na hii huku nyingine ina kilo 360, zinakuwa 600, 720, au sivyo? Mahesabu nimekosea? Nimepatia, si ndio? Ndio maana umekaa kimya. Sasa nisikilize vizuri, ningempiga yule kimbaombao sasa hivi angekuwa labda mochwari au malaika wa heri wanamsubiri aende akazikwe.
Bwana nisikilize. Mimi nimekuja kistaarabu sana, lakini wakati mwingine nikija natoa shingo yako, hicho kichwa iko nakitoa na kubomoa bomoa nafumua ubongo. Kwa sababu wewe huna ruksa kuingia maongoni kwa mke wangu. Unampigaje mke wangu wewe wakati mimi nipo? Oya, mpumbavu wewe.
Okay. Na kuelelwa, yani naleko pandika chiza kwa sababu umekuja kwa upumbavu na mimi sasa nataka nianze upumbavu. Ulipokuja kwa kistaarabu ulianza vizuri sana. Lakini najaribu kukuelewesha kwamba mke wako ndo hana akili, umebeba akili za mke wako umekuja nazo hapa, si ndio? Mimi sijampiga mke wako. Kilichonileta pale nyumbani kwako ni kukupa taarifa juu ya upumbavu wa hao ndugu zako wanaokuja kudoea hapa shemeji yangu. Wanamrudisha muda wanaotaka, wanaondoka naye muda wanaotaka. Hakuna familia inaweza kukubali ujinga.
Wewe busara huna, na kama ungekuwa na busara usingepata ruksa kumgusa mke wangu. Yule ni mke wa mtu, mpumbavu wewe. Wewe kama wanakuogopa hao wandawazimu wenzako sio mimi. Nitakuchakaza, nitakufumua nakwambia.
Usininyoshe kidole wakati nipo nyumbani kwangu, ukiyapandisha majini akakisukuma.
Hi? Ya unanichimba biti mimi, yani unachimba mkwara mimi? Mimi sikuogopi. Hao wapumbavu wenzako sio mimi. Mimi Manyamera, mimi mshenzi, mimi ni mwendawazimu na laana ya mama yangu. Mama yangu mwenyewe kanishinda tukani wewe. Wewe. Ukirudia tena kumgusa mke wangu, nakata kichwa chako hicho mpumbavu wewe.
Engoja kana kole kejelulu dunia inavyokwenda.
Mimi unanitisha, unanitisha.
Nsubiri. I can't accept my stupid things in my house. Keku. Tomba neve, tomba neve.
Leo bwana nilimfuata yule Msukuma yule asiyejua Kiswahili.
We.
Ah. Wewe unachezea mimi wewe?
Kwa hiyo imekuwaje?
Wewe? Wewe mwenyewe unanifahamu mimi, mimi ni jemedali. Fika pale na jamba jamba mashuzi tu pa pa.
Wewe.
Mikola yangu hiyo. Nikamwambia inakuwaje wewe unamgusa mke wangu? Ruksa umepata wapi kumgusa mke wangu? Anakataa mimi, nikamwambia nakuwasha makofi sasa hivi. Fika pale natetemeka mavi mbwa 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 mbwa, nikaona ha? Na bahati kuna mtu anagonga. Na bahati
Karibu.
huu mdundo sikwenda nao. Ningepiga buti langu ili ningempiga mdundo.
Hujapigwa wewe.
Nipigwe nani?
Wifi, karibu.
Asante, naona napiga piga story.
Acha tu yani. Tunakumbusha enzi zetu. Karibu sana. Karibu kiti.
Asante. Kaka za saizi?
Safi, mambo.
Ah, salama.
Mbona usiku usiku? Vipi, kuna tatizo?
Nimekuja kujua mwafaka wa haya mambo yanayoendelea.
Mambo gani?
Ina maana nini hajakwambia kitu?
Mambo gani? Mbona sikuelewi?
Sawa. Mdogo wako nini na Okana wamempiga mzee wa watu. Kisha huyo Okana akamzibu mwenzie.
Wewe wifi wewe. Ina maana unachokizungumza kina ukweli?
Na huyo mzee watu alompiga sijui kama yu hai au amefariki.
Kwa hiyo unataka kuniambia ameua?
Ndiyo, mdogo wako ameua.
Wewe nini? Wewe? Hebu njoo kwanza. Wewe nini? Hebu njoo kwanza hapa. Wewe. Hebu kaa chini kwanza. Hivi nyinyi watu wa design gani msiotaka kuambiwa? Nini nitaja nifanye mimi labda mwe mnaelewa. Kila ninachofanya nafanya kwa upendo. Kila siku nyinyi, kila siku nyinyi. Jamani. Hao mnataka roho yangu. Hivi kama ingekuwa mama yenu yuko hai mngefanya haya mnafanya? Au yeye ndo angekuwa na kauli ya kuambia nyinyi mkasikia? Dada, unajua nimewachoka. Wezo. Hivi hawa wana kichaa, wana wazimu, wanakunywa bangi, wanavuta pombe au wanafanya nini hapa? Mbona nitafuta sana mimi nyinyi? Ukikaa ukana ni mwenda wazimu, ukikaa wewe ni chizi wa ndawazimu.
Mzungu. Hebu naomba nisikilize kwanza. Hapa Okana hayupo. Hebu tumsubiri atakapokuja naye tuone atasema nini.
Hebu punguza jazba kidogo. Kama uko katika hali hiyo, sisi wengine tutakuwa katika hali gani? Eh? Jaribu kutulia kidogo.
Sometimes moja, mdogo wangu, tunafanya vitu kwa mapenzi. Mimi nakinga kifua kwa kila kitu na wakingia wao. Mimi napata lawama mtaa wote au mimi nalaumiwa mimi. Alafu mimi unaonekana mpumbavu, mimi nakuja kuonekana kama fala tu.
Wifi, acha mimi niende. Maana inawezekana mume wangu akawa amerudi.
Sawa, karibu.
Kikweli wewe umezingua sana. Nimekusikilizia sana nikajua utakuja, lakini kimya. Pia nimejaribu kupiga simu zangu lakini simu shiki. Sijajua na shida gani.
Yaani ungejua mwenzi matatizo alinikuta mchana. Wala hata usingenilaumu. Kwa sababu toka mchana sijashika simu. Hapa nimetoka kwa kaka na ndo narejea nyumbani hivi.
Shaniferisha tayari.
Naelewa, lakini kwa sasa hivi siwezi kuondoka na wewe, inabidi niende kwa mume wangu. Kesho nitakuja.
Serious. Sawa. Nikuandalie kitu gani?
Sasa hizi mume wangu.
Vipi bro, unakuwaje?
Safi, vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Kulikoni, mbona mpaka sasa hivi upo hapa?
Huyu kaka maji analiteka pale nyumbani maji. Sasa alikuwa ananidai hela yake. Afu nimekutana naye hapa.
Zu. Ngoja mimi niende. Kama maji yakisha nipigie simu.
Ae, uje nayo tu kesho maana hata hivyo ameisha.
Kwa hiyo hela ya maji saa hizi saa 4 hii, hela ya maji saa 4 vichochoroni.
Yaani si nilikuwa nimetoka kwa kaka ndo narudi nyumbani nimekutana naye hapa. Ningemkwepa ile hali ananidai.
Kwa hiyo mimi ni chizi bwege kabisa. Sina mafikirio. Saa 4. Hela ya maji saa hizi. Halafu hapa.
Yaani si nilikuwa nimetoka kwa kaka, sasa ndo nimekutana naye hapa, ningeongelea naye wapi wakati nimekutana naye hapa mume wangu.
Ndoka nyumbani.
Okana, ujue mdogo wangu ngoma ikivuma sana haikawi kupasuka. Umevuma, umevuma, sasa umepasuka sasa. Hivi unajikuta nani kwanza wewe katika hii dunia? Mwamba sana? Unajua kila kitu umeshamaliza, si ndio? Asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Okana. Okana, nimezungumza mimi nimechoka binafsi. Utakuja kufunzwa na ulimwengu. Nachokwambia. Hivi nifanye nini? Mtaka mimi nifanye nini mpaka mnielewe? Nizungumze mara ngapi mtakuwa waelewa nyinyi? Okana, hii dunia hii sikupeleke mbio kama unavyojifikiria wewe. Miomko ambayo ilikuwa kichwani mwako ndio hiyo hiyo. Ukitaka kujua hilo, walikuwa wangapi ambayo wanaweza kunata, wanaijua dunia, wanajua mambo mengi kuliko wewe.
Lakini kaka, mimi nimefanya kila kitu kwa sababu ya mdogo wangu Eliu. Nilikuwa sifurahii nikimuona mnyonge, na ameshakuwa mkubwa, ilibidi naye apate hitaji la moyo wake. Sikupanga mimi aishie hivi.
Acha ujinga wewe. Hivi unajisikiza ambacho kitu unachokizungumza? Unakisikia kichwani mwako unachokizungumza? Na maana ni nini akikwambia kula mavi utakula? Ha?
Hapana.
Haya sasa. Umeshakunya. Kinyesi kimetapakaa kila sehemu, sasa harufu ishakuwa inanuka. Unazoaje?
Lakini bro, ndo imeshatokea. Ungenisamehe tu. Kwa sababu mimi sasa hivi sina chochote cha kufanya. Na ndo nimeshaharibu tayari. Sina maisha tena mimi kaka. Sina maisha.
Ah, kwa hiyo kumbe unafanya kwa sababu mimi nipo na ushategemea na kukingia kifua kila sehemu, na ndio maana unafanya kwamba kaka yupo. Hivi mimi nimekinga kifua mara ngapi kwako? Mambo mangapi mimi nimeyabeba kwenu nyinyi? Lakini hamuelewi, hamusikii, vichwa maji, pasua kichwa, wandawazimu, watu ambao kama wana laana za wazazi wao. Wewe Okana, nazungumza hii haya, lakini hata kama angekuwa mama mwenyewe mimi na imani anasikia. Sidhani kama angenivumilia hii na sidhani kama angekubeba wewe. Nenda kapumzike ndani. Tutajua asubuhi tunafanya nini. Tema. Otema. Sasa mbona umeelekea miatu afu socks hamna hapa wewe? Tema.
Nahisi atakuwa hayupo.
Sasa kama yupo atakuwa ameenda wapi?
Hata sijui.
Wewe Okana yuko wapi? Nazungumza na wewe, Okana yuko wapi?
Unajua kaka, tokea jana usiku Okana hajarudi nyumbani.
Amerudi. Hapa saa 7 usiku mimi nimemuona amerudi. Tena macho mekundu, sio kavuta mibangi yule. Lakini amerudi.
Ni kitu cha ukweli ambacho ninachokwambia. Okana hajarudi tokea jana usiku.
Amerudi, mnafichiana nyinyi waongo. Mimi kila siku nyinyi, kila siku nyinyi, kila siku nyinyi. Ha! Jamani. Yaani Mungu afadhali angenilia kuchio nikawa naishi nao ndani kuliko kuishi na nyinyi. Sasa amekwenda wapi? Na kila siku misala nyinyi.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja kaka. Unajua tokea jana mchana Okana hakuwa sawa kabisa yani. Na hicho ndo kitu ambacho pekee mimi kinachonipa wasiwasi. Inawezekana kuna chochote kile kimemkuta kibaya.
Hakuna chochote, ni bangi mnaovuta na starehe zenu na tamaa zenu. Pusi nyinyi. Chochote kuna chochote gani? Sasa nisikilize. Inapoelekea humu ndani mtahama. Wewe utahama na yeye atahama kwa sababu nimeshawachoka. Vidagalankia nyinyi.
Sasa kaka, mimi kosa langu hapo liko wapi?
Amekwenda wapi? Na shemeji yako amekwenda wapi? Kachukua kaweka viatu, socks hamna. Mimi navaaje kwenda kazini hivi viatu? Vaa viatu kawatafute.
Sawa.
Mimi kwambia nisubiri tufatane. Eh? Wewe ni mke wangu, kwa nini unisikilizi? Unataka umsikilize nani sasa? Mara ngapi nakwambia nisubiri tufatane tuende wote, na mimi yule shemeji yangu.
Wewe unataka nikusikilize kwa kipi hapa? Eh? Akati unajua fika yule ni mdogo wangu mimi. Unataka nisubiri, nasubiri nini mpaka sasa hivi?
Nisubiri tufatane wote mke wangu. Hivi watanichukuliaje mimi familia yako ukifika nyumbani peke yako?
Itakuchukulia kama inavyokuchukulia siku zote. Acha mimi niwahi nyumbani. Mambo mengine tutafahamishana.
Mke wangu unanikosea mke wangu. Sio unanikosea mimi tu, hata Mungu wako unamkosea. Wewe ni mke wangu, ni wa ndoa, sio hawala. Kwa nini unisikilizi?
Hivi Sakala una akili timamu kweli? Zimetimia humu kichwani. Familia nzima ipo nyumbani imekusanyika, nikae nikusubiri wewe humu ndani. Ili hali mimi kakaangu amepotea. Unanikosea sana kwa hilo. Sasa nisikilize. Upate hela, usipate hela, mimi hiyo hainihusu. Kaa ndani endelea kusubiri hela, mimi utanikuta nyumbani.
Kwa hiyo unanikaidi?
Hivi nani atanisikiliza kama sio wewe? Hivi mimi kosa langu nini sasa? Kumwambia nisubiri ndo kosa? E Mungu, mbadilishe mke wangu. Naomba anitii mke wangu. Mbona nampenda tu. Na sifikiri chochote kibaya kwake. Japo naumia, lakini bado upendo upo kwake.
Yaani hapa tulipo tumehaa sehemu zote kumtafuta wala hatujamuona. Sijui utakuwa umemuona.
Kapotea? So kweli. Unajua mara mwisho nimeachana naye pale maskani nikaenda zangu mtaani. Yaani kiufupi mpaka sasa mwenyewe sijaonana naye kabisa. Nina muda kweli yani ndugu yangu.
Hivi kakangu Okana anapoteaje kwenye mji huu? Sehemu zote hizi anazijua. Na hakuna mchawi wa kuweza kumloga kakangu mimi akapotea huku.
Sikia mwanangu. Mimi nitatokea mitaani kwenu huko. Ili tujue tunafanyaje ndugu yangu.
Oh, dhambi, dhambi, oh dhambi, oh dhambi. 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 Hujafanya umbika, hii dunia tunapita, hatujakamilika, binadamu hatujakamilika. Hewe Mola, ongeza furaha kwenye kipindi hichi kigumu. Hewe Mola, futa majeraha, nami niishi kwenye uhuru. Dhambi, oh, dhambi, oh, dhambi. Dhambi, oh, dhambi, oh, dhambi. Dhambi, oh, dhambi, oh, dhambi.
Zuri. Usichukulie kwa kawaida kama hivi. Hii issue haijakaa sawa kabisa.
Halo.
Halo.
Mke wangu vipi?
Salama.
Wapi?
Nipo nyumbani.
Upo nyumbani kwenu? Sasa mimi mbona sikuoni hapa? Mimi nipo hapa kwa shemeji Mzugu hapa.
Unaweza ukaishi na kukata tamaa kwenye maisha yako, macho yako mbele yame.
Tumeshapoa.
Vipi lakini mpaka sasa hivi umefikia wapi? Kuna taarifa yoyote?
Yaani Ngoma bado ngumu. Yaani mpaka sasa nakwambia ni bila bila. Kila tukijitahidi kuhangaika, hakuna majibu ya aina yoyote ambayo tunayopata.
Ha? Ila ndo mitihani. Na imani yatapatikana tu. Tukaze moyo. Dadako alichomoka nyumbani mapema tu. Vipi, alifika mapema huko?
Kufika alifika, ila nahisi labda atakuwa ameenda kwa mjumbe hapo. Alafu shemeji, sio vizuri kufikia nje. Hebu tuingie ndani.
Sawa.
Sawa.
Wewe toka wapi? Eh? Nazungumza na wewe, unatoka wapi? Nimekutafuta ndani kote, mochoni, vyumbani kote haupo, mpaka kwa kina Okana haupo. Ulikuwepo wapi? Sinazungumza na wewe, mbona unataka kuchezea akili yangu wewe? Alafu wewe
Kwenye vikoba.
sasa kama unaenda kwenye vikoba ulimwaga nani? Ina maana siku hizi unachukulia sheria mkononi, umekuwa mwanaume wewe, eh? Mimi mwanamke, si ndio eh? Unanitawala. Unapata bichwa sasa hivi, bichwa inakuwa kubwa, si ndio eh? Wewe au shemeji yako Okana yuko wapi?
Okana kwani ndani hayupo?
Yenyewe mnaniumiza kichwa mi wewe sasa hivi shaanza kuniumiza kichwa. Au shemeji zako ndo akili hawana, kutwa mimi nahangaika natoka vituo vya polisi huko kumtafuta yeye. Mbona nifanye sana kwa kama mwendawazimu na data kwa ajili yenu? Kwa nini na data kwa ajili yenu? Ah! Huyu Okana huyu anachokitafuta kwangu atakipata. Atuende ndani.
Unaweza ukaishi na kukata tamaa kwenye maisha yako, macho yako mbele uoni yamefunga kiza, uoni wewe nako. Dhambi oh, dhambi oh, dhambi. Dhambi oh, dhambi oh, dhambi. Walisema mengi walipokuona, maisha yako yatishia.
Ndugu zangu, nimekuleteni hapa nyinyi wanaume wenzangu. Mimi na wazo hapa. Kwa maana ili jambo ni letu wote. Kupotea kwa mtu mzima kama yule sio rahisi. Hapa tutakuwa kuna jambo. Na ili jambo tuliangalie kwa umakini. Akili zetu zifanye kazi. Mnaonaje tukienda kwa mganga?
Ni kweli bwashemeji una kitu kaka, sikufichi. Tukiendelea kuhangaika hivi hivi macho makavu, huenda tusifanikiwe kwenye hili, lakini tukigeuza upande wa pili wa shilingi, huenda tukaja kufanikiwa.
Hebu sikilizeni. Sasa hivi akili yangu imesha paralyze. Sielewi chochote hapa kwa sababu nimeshahangaika, nimeshafanya yote, siwezi. Sasa mimi nawasikiliza nyinyi. Ukisema kwa mganga twende, ukisema serikalini twende, ukisema tukae nyumbani tushukuru Mungu, sawa. Mimi nawasikiliza nyinyi.
Bwana shemeji, usivuruge sana. Mimi na imani tukienda kwa mganga tatizo tutajua kama kapotea kweli kwa bahati mbaya tu au kama kuna mazingira tutajua kwa mganga. Mimi nahakikisha na kuhakikisheni kabisa sehemu ipo na huyo jamaa anaweza kinoma. Dakika tu anatusaidia jambo letu na tunajua kabisa mbaya wetu nani.
Hivi mume wangu, unaona kweli swala tulijadili pale liko sahihi kweli?
Mimi mke wangu naona liko sahihi kwa sababu tumeshahangaika sana. Majibu hakuna. Sasa mke wangu tunafanya nini? Ni bora tuende huko kwa mganga ili mambo yaende sawa. Labda inawezekana Mungu akafanya wepesi.
Hivi mume wangu kweli eh?
Mimi hilo jambo mimi siwezi kuliafiki. Maswala ya shirki kwa waganga na mimi vitu viwili tofauti, mume wangu, hapana.
Yaani hapa napozungumza mke wangu, mimi akili yangu imeshabasti, sielewi chochote hapa. Sawa? Cha msingi hapa twende kwa mganga, tumsikilize tu Sakara na Elieni, twende kwa waganga tukaangalie tunafanya nini. Unafikiri mke wangu tunafanya nini?
Ufumbuzi gani kwa mganga wewe? Kuna plani B kibao. Kwa nini tusitafute njia mbadala ya kutatua hilo jambo? Eh? Alafu hivi mume wangu, kwa umri uliokuwa nao, wadhifa uliokuwa nao, akili ulizokuwa nazo, kwa hiyo hayo mawazo ndio yamefika mwisho kabisa. Si ndio manake?
Tena mke wangu, unafikiri nafanya nini sasa hivi? Nimeshangaika sehemu zote. Nafanyaje? Nimeenda hospitali kuangalia labda nitakuta maiti, hakuna. Nimeenda vituo vya polisi, hakuna. Nimemtangaza misikitini, sijampata. Jito kubwa zima kama unafikiri mke wangu mimi nafanya nini? Hebu nielezee kwanza wewe nini nifanye?
Swadakta. Mtu mzima kwanza hawezi kupotea. Yule ana akili zake timamu. Nyinyi mnahangaika hapa, kumbe mwenzenu ana mambo yake na maisha yake huko, baba kafungia mtoto kafanyaje, wewe unahangaika kwa waganga kupoteza pesa za bure. Nisikize kwa makini mume wangu. Hapa tutafute plan B. Sijui unanielewa?
Tena mke wangu, plan B mimi naipata wapi? Mimi napata wapi plan B? Nione basi huruma mke wangu. Hebu angalia jinsi ninavyohangaika na kuchanganyikiwa na kuvuruga na kwa kama mwana. Nione basi hata huruma. Fikiria basi kwamba huyu mtu binadamu ana haki ya kuona huruma. Hivyo uone kichwa changu kinapopata moto? Mke wangu, nione kwanza huruma. Nahangaika mimi, nihangaike kura yenu, nihangaike kuvaa yenu, nihangaike hapa nyumba, kila kitu nihangaike mimi mtu mmoja. Nione basi huruma mke wangu basi. Hebu twende kwanza kwenye kikao. Twende. Twende.